Karibu sana kwenye TrandingEx, ikiwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Siku tulivu sana. Tumekutana hapa siku ya Ijumaa, tunapiga story na washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye gemu la soko la comedy hapa Tanzania. Vile vibonzo ambavyo vinavyoendelea kwenye Instagram pamoja na YouTube ndio hao wajuba wanafanya vizuri sana, wanafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Ink Media na hii ni TrandingEx. Tumepiga story na washikaji na leo tunaendelea kupiga story na washikaji. Tupo maeneo ya Buza, wanapahitaji kwa jina lingine la maarufu, hilo mimi silifahamu, lakini kazi yangu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania, nje ya mipaka Tanzania. Tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Asante kubwa sana, au pongezi ziende kwako kwa wewe ambaye unatufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni Airtel bwana. Airtel bwana wanakupa kile kitu ambacho kinachostahiki kwa namna moja ama nyingine, na kama hauna line ya Airtel hapo ulipo, basi tembelea duka lolote lililokuwa karibu nawe ili uweze kupata huduma za internet. Bonyeza nyota 149 nyota 99 alama aleli ili uweze kufurahishwa na huduma za Airtel. Mimi natumia Airtel, nikushauri nawe pia tumia Airtel. Nipo na washikaji wanafanya vizuri sana kwenye game la soko la comedy hapa nchini. Naanza kwa kusema kwamba tulia hapo hapo. Mkubwa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwa jina wanakutambua jina la Tanzania, unajua kwa jina gani?
Watanzania wananijua kama Victaza ama Nanga.
Hilo ndio jina ambalo lipo kwenye kitambulisho?
Kwenye kitambulisho jina nilopewa na wazazi, jina la shule naitwa Victor Victor.
Victor Victor.
Yeah.
Oh, Mr. V.
Yeah.
Tuanze kwa kusema kwamba soko hili la comedy hapa Tanzania sasa hivi limekuwa changamoto kubwa sana, na kila mmoja sasa hivi anafanya comedy. Tuanzie hapo kwanza. Wengi wanafanya comedy, wana vipaji kweli au wengine tu wanakuja kwa sababu mtu fulani anamuona anafanya comedy, basi naye anafanya comedy?
Kuhusu swala la kuwa na vipaji ama wana vipaji, mimi nachoangalia mara nyingi wateja wao wanaangalia content. Wao wanaangalia content. Wewe ukikimbia content ikamfurahisha, yeye ataamini umemchekesha. Ukilia naye akaona kwa situation aliyokuwa nayo inamfurahisha, yeye ataamini unachekesha. Kwa hiyo mimi nadhani ni utengenezaji tu wa content, kwa sababu walaji wako tofauti. Kila mtu anapokea content anayohitaji.
Wewe uone wengine wanaingia kwa sababu kutafuta maslahi,
Na ndio maana watu wanafanya, hii ni kazi.
lakini kuna wengine hawastahili kuwepo huko.
Sasa ukisema hivyo ina maana unaweka mipaka ya comedy. Comedy haina mipaka. Unaweza ukafanya kwenye mfumo wa aina yoyote ile. Comedy haina mipaka, na lazima kitu chochote unachokifanya azifu lazima kikuingizie kipato.
Mara ya kwanza wewe kugundua kipaji chako mwaka gani na ilikuwa ni wapi?
Kusema mara ya kwanza kugundua ilikuwa lini, huo uongo, ila nilianza kufanya kipindi cha shule shule. Watu wanakuja tunalipa 100 100 shule za msingi ile kuangalia. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa anakuja Joti, alikuwa kina Kitale wanakuja mashuleni vile, tunalipia tunaangalia. Then wewe unachokiona pale unakuja unakifanya nyumbani. Dakika ya mwisho mtu unajua ile kuna vitu unafanya. Sasa si utakuwa mwigizaji, wewe si bora uwe hivi, unachekesha, unafanyaje unafanyaje, mpaka dakika ya mwisho kaona kwa nini sifanye kitu kama hichi. Na bahati nzuri nilivyokuwa na akili kupanuka, tukaingia kwenye comedy. Nashukuru Mungu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Kukumbuka mwaka kamili kamili si kweli, lakini kufanya comedy rasmi kabisa ni 2006 ndo nilifanya serious kabisa comedy 2006, na nadhani mimi ndo mtu wa kwanza kufanya comedy ya dakika moja mitandao ya kijamii.
Mtu wa kwanza?
Kufanya comedy ya dakika moja kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ndo msanii wa kwanza, hakuna sijui mkali wenu, hakuna sijui nani, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya hichi kitu.
Nikuachie tu swali afu nitarudi kwako.
Ndio.
Unaamini ushirikina? Tulia hapo hapo. Ndugu vipi?
Bwana shwari.
Kama kawa.
Kama ka kwa jina naitwa Wakusmata.
Kwa jina ndo nani? Hilo jina ndo lipo kwenye kitambulisho cha kula?
Hamna. Jina kamili ambalo nimepewa na wazazi naitwa Joseph Edibeton.
Joseph Edibeton. Wewe ni mkazi wa wapi?
Hapa hapa Buza.
Hapa hapa Buza.
Yeah.
Tafsiri ya wewe mkazi wa hapa hapa Buza ina maana umezaliwa Buza hapa hapa.
Yeah, nimezaliwa hapa hapa japokuwa wazazi wangu ni wakazi wa Bukoba.
Wewe ni Mwaya.
Mwaya upande wa baba, ila mama watu wa Mtwara.
Wahaya wanasifika kwa watu wa kuvimba hivi.
Yeah, ndo sifa yao kubwa, lakini ndo hivyo, si unajua kila mtu na malezi yake nini.
Wewe soko hili la comedy ulijigundua mwaka gani mpaka ukaingia kwenye soko la comedy?
Mwaka kwa kweli sikumbuki, ila comedy nimeanza muda yani tangu utoto. Si unajua ya kipaji hiko nimekuwa nacho, mbali zaidi na watu wanaonizunguka wananiambia bwana wewe hivi hivi, nikikaa na watu wanafurahi, yani kipaji nipo nacho na kuwa nacho.
Hivi wasanii wa comedy wengi sana, unaamini kwamba huwa hawapendani wenyewe kwa wenyewe?
Siamini hilo, siamini katika hilo.
Hauna bifu na mtu mwenzio ambaye umpo kwenye tasnia moja?
Sina bifu kweli, tena sina bifu.
Kweli? Na kuchukuliana na wanawake?
Hapana kabisa.
Kabisa. Haujawahi kukutana na hiyo situation?
Kwanza makomedian wengi bwana, kupata wanawake nayo issue, watu hawajui tu.
Kwa nini? Yaani kuwapata wanawake jinsi ni kivipi?
Ndio hivyo, wanawake unaweza ukamfuata na una muda wote yeye ni unamchekesha tu, kumbe mtu umeenda pale una shida zako, upo serious, lakini anacheka cheka tu muda wote. Basi tunapataga tabu kwa kweli, sijajua kwa wenzangu.
Hauoni kwamba ni faraja? Hauoni kama ni faraja hii?
Faraja ya ni faraja, lakini sometimes unajua unapokuwa unahitaji faraja na wewe mtu akupe, sio kila saa unatoa wewe tu faraja afu ajui
Kwa umeoa?
bado.
Kwa nini sasa?
Bado si ndo kama hivyo natafuta mke.
Ila yupo.
Mke.
Yaani boy nini girlfriend?
Girlfriend. Wapo, watakuwepo.
Wapo au atakuwepo?
Watakuwepo, ndo nawatafuta. Ujue natafuta mtu sahihi wa kuwa naye katika ndoa, unajua.
Kwa utarajie kuoa mwaka gani?
Suni tu, kwa sababu nishaanza kuona dalili za kupendwa sasa hivi. Kwa hiyo suni tu nitapata mwenza.
Suri utaanza kupata mwenza.
Suni tu, wewe utashangaa hata mwakani hapo natangaza harusi.
Okay. Turudi kwako kaka.
Ndio.
Imani za kishirikina.
Imani za kishirikina sasa kwangu ama kuamini?
We binafsi unaamini ushirikina?
Kuamini. Mimi kuamini naamini.
Na ni miongoni mwa watu wanaofanya hivyo vitu.
Sasa hapo labda kwenye kutafsiri ushirikina ni kitu cha design gani, labda hapo ndio inaweza ikawa tofauti.
Kwa ni kutafsirie. Yaani ushirikina ni ule mtu ambaye anayeamini imani za kishirikina. Aamini maandiko ya Mungu kwamba subiri riziki yako itakuja.
Hapo hamna mtu anayeamini hivyo. Mtu akuamini hivyo hamna, kwa sababu kila mtu anaamini katika Mungu.
Anaamini kwa kila Mungu.
Kila mtu anaamini katika Mungu. Sasa sijajua hao wenye imani za kishirikina wanaamini katika nani.
Kuna wengine wanasema kwamba ukiamini imani za kishirikina kama vile kujifagilia mambo yako yaende vizuri.
Sasa hapo atakuwa amepambanua akili yake, ameongeza ufundi mwingine, lakini naye ni Mungu ndo amesaidia kuchanganua huko kote. Kwa inawezekana likawa jambo nalo la msaada kwao, kwa wafanyaji.
Kwa hiyo huyo pia ni Mungu. Wewe hujawahi.
Sikumbuki.
Haukumbuki,
Yaani kukumbuka moja kwa moja hivi sikumbuki.
lakini kuna wasanii wenzenu wa comedy nao wanaloga.
Sasa hapo ukisema hivyo kama nimewapeleka au nimewasindikiza,
Nao ushahidi. Nao ushahidi.
Inawezekana. Kwa sababu ni njia mojawapo, kama yeye anaamini katika kutoboa katika njia hiyo, basi inawezekana inawasaidia. Kwa sababu ukiona mpaka watu wanafanya basi jue kina faida kwao.
Wewe hujawahi hicho kitu.
Kukumbuka sasa hapo.
Watanzania wanakuona sasa hivi.
Yaani sasa ndio maana sasa kukumbuka sikumbuki. Sikumbuki kabisa kwa sababu unaweza kujikuta unaongea kumbe zamani labda.
Ulishakusalitiwa?
Labda maisha tu.
Kivipi?
Labda maisha tu. Simaka leo natafuta bado sijapata. Labda maisha tu ndo ananisaliti.
Ulishagombana na wenzio kwenye crew hivi?
Hapana. Kugombana ze timu hapana, ila tu labda inatokea kuna muda wote mnakuwa busy. Ila kugombana hapana, ze wewe tulivyoamua kuishi. Unajua mkishaeka clue alafu wote mkajuana tabia zenu, hamwezi mkagombana. Isipokuwa tu mnakuwa mnaelewana. Kuna muda fulani yuko busy, basi itabidi mtulie, ama kama kuna mtu anaweza akareplace nafasi yake mkafanya jambo zeni, akirudi mambo yanaendelea, sio kugombana. Utoto huo unakuwa
Siku hizi sikuoni.
wapi sasa?
Sikuoni tu huko.
Wapi au hatuonani?
Kuna sehemu moja nilikuwa nakuona sana lakini sasa hivi sikuoni.
Wapi?
Spari Serious Fun.
Sasa sio siku hizi unioni. Yaani wewe unioni Serious Funny. Serious.
Yaani sikuoni siku hizi pale.
Na sio mimi tu, nadhani wote tulikuwa Serious Funny tumestop kwa muda takriban ni miezi 4 ama 5 tangia tuachie kazi ya mwisho hii, kwa sababu Serious Funny imekuwa taasisi kubwa. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinaandaliwa, kwa sababu kama nilivyokuambia tulianza sisi kufanya hizi klipu za dakika moja. Sawa. Tukaja sisi mpaka kuna muda tukawa tunasema hata hizi IGTV basi tumeanzishiwa sisi. Tukaja tukatengeneza hizi za dakika ndefu. Watu wakaja huko. Tumewapa ugali watu wengi. Sasa time hii nayo tunakaa tunaangalia kipi kingine kije. Kwa sababu tutashindwa kusema bwana tunakuja na kitu fulani au tunafanya kitu fulani kwa faida kwa watu wengine. Kwa hiyo Serious Funny ipo chimbo, kuna kitu kizuri kinaandaa na hatujagombana, tuko pamoja
Okay, umesema Serious Fun ipo, kuna mipango mnaifanya, kesho na kesho kutwa itarudi.
kabisa.
Kwa hiyo na kazi nao pia zimesimama.
Serious Funny kazi tunafanya,
Why sasa useme kidogo mboji.
tumestop kuonekana kwenye hizi klipu za dakika moja.
Nyie sasa ma legend
Ehe, kipindi hicho sio nyie, Serious Funny imestop kufanya hii ya dakika moja, kuna kitu kingine kikubwa inaandaa, lakini mimi nikiwa mmoja wa Serious Funny, mimi kila siku naendelea kuendesha gurudumu.
imestop. Lakini kuna sura mpya tunaziona kule.
Sasa sura za kule unazoziona ni watu wapya ambao nao wanahitaji support. Lakini ukimzungumzia Jay sio sura mpya. Jay ni mtu wa Serious Funny.
Lakini we haupo.
Sawa. Serious Funny haina mtu mpya.
Lakini katika miongoni mwa watu ambao mimi ninaowafuatilia kule, peke yako ndo sikuoni. Na nimejiuliza maswali mengi lakini nikaona ngoja nipige story na wewe.
Kuwe kuna Serious Funny utakuwa unaiangalia.
Hiyo hiyo unajua wewe.
Kwa sababu Serious Funny mimi nakumbuka mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni mwezi wa 8 kama sio wa 9.
Wewe ulikuwepo.
Na ndo ilikuwa ya mwisho ya kuposti.
Baada ya hapo